Nuru Maloba Okanga, aspirant wa 2027 Kholera Ward. Na Mr. Speaker, naomba Mungu anipatie uzima. Wale watu wanapiga piga hapa mdomo wataona nikiwa sitting MC. Kuja hapa na askari yako nyuma yangu na kwa kuja hapa kama mheshimiwa. Mr. Speaker, mimi mwenyewe nitajiandikia. Mr. Speaker, watu wengi ni kama wajui kazi ya senator. Mr. Speaker, mtu akisimama kusema ati Edwin Sifuna ati kiti ya Nairobi iko vacant, Edwin Sifuna hafanyi kazi, tutaandika hapa daktari kutoka Mathare, yule anashughulikianga watu kiakili. Hiyo itakuwa kazi yangu, nilipe hiyo daktari hakikishe watu wengine wako na akili ya kutosha hapa. Inaonekana hii serikali ya Ruto, Mr. Speaker, imenyang'anya watu akili na hata wenyewe hawana akili. Mr. Speaker. Mr. Speaker, seneta wetu Edwin Sifuna hakuna mahali anapiganisha jamii, hakuna. Wewe ukiona Sifuna anapiganisha jamii, enda ambia mama yako asifate Sifuna. Sijatusi mtu mimi na sijataja mtu, sijataja mtu mimi,
Order.
sijataja mtu,
Hiyo si matusi.
sijatusi mtu mimi.
Just proceed. Order.
Mr. Speaker, sisi kama youth jana tulikuwa pale Busia na kijana yetu shupavu Edwin Sifuna, Babu Owino mwenyewe kiboko yao, Osotsi, Orengo na timu ingine. Mr. Speaker, hii ODM inaenda na youth, mupende msipende. Sisi hatuwezi fata mzee mwenye hata hawezi ongea kwa platform, haiwezekani. Mr. Speaker, Edwin Sifuna ako na msimamo yake, na hii msimamo Edwin Sifuna hajakuwa nayo leo. Hii msimamo Edwin Sifuna alikuwa nayo before Raila Amolo Odinga akufe. Amwezi lazimisha Edwin Sifuna akuje kusign ati ODM ifanye coalition na Ruto. Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani Mr. Speaker. Sisi tuko imara. Jana Busia ilikuwa imepangwa Mr. Speaker.
Order, please. Order. Umejua the more mnapiga kelele, the more Nuru ataendelea kuongea. Nataka mnyamaze, Nuru aongee amalize nini yake. Nani? Member, please, order. Thank you.
Mr. Speaker, jana mimi nilikuwa Busia na kuingia Busia haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Wenye mnapiga hapa mdomo, wenye mliona watu pale Busia kina Babu Owino. Jana gavana wa Busia alitumia 3 million jana peke yake, cash 3 million kwa vijana, ili Babu Owino na Edwin Sifuna wa succeed kufanya hiyo mkutano na wasiingie Busia, lakini waliingia na tuliingia na tukafanya mkutano. Mimi nataka niambie serikali, wacheni upinzani uze sera, pia nyinyi muuze senyu, tukutane kwa ground 2027 mwezi wa 8 tarehe 10. Mwache uoga, mwache kuuzia wananchi uoga na wako njaa, mwache stori za jaba. Leo hii Mr. Speaker, kwa sababu wananchi wanaumia, watoto wengi hawajaenda shule. Hiyo 3 million yenye ilitumika jana kuharibu mkutano, si waweke upande wa education watoto waende shule. Mr. Speaker, huwezi tumia pesa kuharibu mkutano ile watu ambao wanapanga hiyo mkutano ni kukuja kuuza sera kwa wananchi. Nyinyi mnachukua 3 million mnapea vijana wapige vijana. Na mimi nataka niambie vijana wa Busia, Kongole, tuliwapea heshima na bado nawapea heshima vijana wa Busia jobless, mlisimama kidete mkasema liwe liwalo, lazima mkutano ifanyike, na mkapea regional commander option mbili, town ichomwe ama mkutano ifanyike. Walisema vijana wa Busia jobless, kaeni na hiyo roho. Muliambia regional commander wa Busia yeye mwenyewe achague vitu mbili, Town ichomwe ama mkutano ifanyike, na wakaamua mkutano ifanyike. Kwa hivyo mimi nataka niambie ma regional commander wa makaunti zote 47 county, mkutano ya upinzani ikikuja kwa kaunti yako, wembe ni ile ile, uamue mkutano ifanyike ama town inuke. Ni wewe mwenyewe ndio utaamua. Mr. Speaker, mada ya mwisho ya Kalonzo Musyoka. Mimi nataka niambie rafiki yangu mpendwa sana Kalonzo Musyoka ambaye ametembea na baba hiyo muda yote. President iko kwa mikono yako, wewe mwenyewe achilia tu. Hata mimi Nuru Okanga nikikataa MCA nisimame president, wala Ruto hawezi nishinda, hawezi, hawezi. Hiyo nayo mimi na hapa hawezi. Mambo si ya TikTok, Mr. Speaker. Tukipiga kura free and fair bila kura ya wizi, free and fair bila kura ya wizi, napeleka Ruto Sugoi, kwa sababu mimi niko na manifesto kabambe. Manifesto yangu ya kwanza nikiwa president, natoa CBC narudisha 844. Ya pili natoa SHA narudisha NHIF. Ya nne, siwezi kubali mtu amesomea kazi ya kudunga mangamia akuwe waziri wa afya. Ya nne, ya tano, hii mambo ya affordable, mimi mwenyewe nitatafuta network venye Kenya inajengewa manyumba, si kukata wafanyakazi pesa. And Mr. Speaker, nne na kimalizia, ng'ombe unapindu wangu unagonga hivi shindano, unagonga mahali popote. Mwanadamu wa kawaida lazima utafute mzizi, ndio wale ako na experience ya kutafuta mshipa. Mshipa si ni Kiswahili ni mzizi.
Order.
And Mr. Speaker,
Order.
hii nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Kenya ni kama imeoza. Nchi yetu ya Kenya watu hawajielewi. Unakuta mtu anakuja hapa kusema Jalango, sijui Jalango amefanya nini. Jalango, nataka nikwambie, bado hujafika kwenda kwa kitu yoyote kubwa. We rudi MCA hata ile mahali huko Abasi ndiye anakutoa mbio, sio kitu ingine. Wewe ni content creator kama mimi na ulipewa kazi kupitia mgonga Raila Amolo Odinga, kazi ya ubunge umeshindwa kudeliver. Sasa kazi yako ni kupiga TikToker. Mtu asikudanganya tu wewe unaweza simama seneta hii Nairobi na upite, haujatoa makende yako haijafika. Thank you, Mr. Speaker.